الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mara mwisho katika kitabu Mirathu Nabii fi Thawabi al-Amal as-Salih tulishia mlango wa 11, thawabu al-mashi ila as-salah, na leo insha Allah taala tutauanza mlango mpya, thawabu al-mashi ila al-masajidi fi dhulami, thawabu za kutembea kuelekea msikitini wakati wa giza, thawabu za kutembea kuelekea misikitini wakati wa giza, thawabu almashi ila almasajidi fi dhulami. Anasema Sheikh Ikhtiyar, عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من مشى في ظلمة الليل إلى المساجد لقى الله عز وجل بنور يوم القيامة. صحيح بشواهده، رواه ابن حبان في صحيحه. حديث يبيلي عن سهل بن سعد الساعدي، عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليبشر المشاؤون في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. رواه ابن ماجه وابن خزيمة والحاكم، وخرجه الألباني في صحيح ابن ماجه. Mlango huu una hadithi mbili hizi. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya sahaba Abu Darda, hadithi ya pili ni hadithi ya sahaba Sahal ibn Sa'di As-Sa'idi radhiyallahu anhuma. Anasema katika hadithi hii ya Abu Darda radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kwamba hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man masha fi dhulmati al-layli, man masha fi dhulmati al-layli, yeyote atakayetembea kwa miguu wakati wa giza la usiku, wakati wa giza la usiku, laqa Allah azza wa jalla binurin yawm al-qiyama, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayetembea fi dhulmati al-layli, katika giza la usiku, hata kama njia anayopita haina giza kwa sababu ya mwangaza wa taa zilizokuwepo mahala hapo. Yani ukisikia fi dhulmati al-layli, katika giza la usiku, haina maana ili apate hizi thawabu atakikana awe anatembea gizani, haina maana hiyo. Kwa maana atakayepita kwenye njia ambayo ina taa hatoingia katika thawabu hizi, haina maana hiyo. Wakasema ahlul ilmi, atapata hizi thawabu yule mwenye kwenda msikitini kipindi cha giza, hata kama njia zimetiwa nuru, yani zinamwangaza, ni kwa sababu swala hizi huswaliwa wakati wa giza. Hii ndiyo sababu. Haina maana kwamba ili apate thawabu hizi basi njiani kwake kuwe kuna giza totoro mwanzo mpaka mwisho. Atakayetembea fi dhulmati llaili ila almasajidi, kuelekea misikitini kwa lengo la kuswali, Laqallaha azza wa jalla, atakutana na Allah azza wa jalla siku ya Kiyama, binurin yawm alqiyama, atakutana na Allah kwa nuru siku ya Kiyama, kwa maana Allah atamlipa nuru siku ya Kiyama, natija ya lile giza ambalo lilimkumba kipindi anaelekea kuswali katika nyakati za swala ambazo husaliwa wakati wa usiku, salatul isha na salatul fajr. Hadithi hii ni hadithun sahih bishawahidihi, amepokea al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake. Hadithi ya pili ni hadithi ya sahaba Sahal ibn Sa'di as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, liyubashshara almashauna, na wapewe bishara njema watembeaji, fi dhulami, watembeaji wanaotembea gizani, ila almasajidi, kuelekea misikitini kuswali, bin nuri tami, ya kwamba watapata nuru iliyokamilika, nuru isiyokatika, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wapewe bishara njema watembeaji wakati wa giza kuelekea misikitini, ya kwamba watalipwa nuru timilifu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hadithi hii ameitaja alimamu Ibn Majah na alimamu Ibn Khuzaima na alimamu al-Hakim, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih Ibn Majah nambari 632. Hadithi mbili hizi zinawahusu Waislamu ambao wanatembea kuelekea misikitini katika kipindi cha giza kuswali salatul fajr na kuswali salatul isha, kwamba Allah tabaraka wa taala atawalipa nuru, atawalipa nuru isiyokatika, la yakhbu wala yanqati, nuru isiyokatika, nuru yenye kutoa mwangaza utakaowasaidia wao kuvuka katika sirati siku ya Kiyama. Katika mambo tunayoyaitakidi kuna kitu kinaitwa sirati. Sirati ni njia iliyowekwa juu ya mgongo wa Jahannam, njia ya kuelekeza watu peponi. Wako watakaovuka vyema katika hali ya kupita kwenye njia hiyo, na wako ambao kwamba watakula hasara, watatumbukia katika moto wa Jahannam, kwa kuwa sirati ina giza, ina giza totoro. Kwa hiyo wale waliokuwa wakiwa katika wakati wa giza duniani kuelekea misikitini, kuswali salatul fajr, kuswali salatul isha, basi watalipwa badala ya giza ambalo liliwakuta duniani, Allah atawabadilishia, atawapa nuru siku ya Kiyama itakayowawezesha nuru hiyo kuweza kupita katika sirat na kuvuka katika juu ya mgongo wa Jahannam, kwa sababu sirati imewekwa juu ya mgongo wa Jahannam, na kwamba hatoingia mtu peponi ila lazima avuke juu ya mgongo wa Jahannam, kama ilivyokuja aya ya Allah kwenye Qur'ani, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna mmoja miongoni mwenu ila ataupita moto wa Jahannam, ataupita. Kwa kuwa huwezi kwenda peponi mpaka upite juu ya Jahannam. Hilo kwa Mola wako ni jambo ameshalipitisha na ni jambo ambalo lazima liwe, mpaka mitume na manabii watapita kwenye sirat, mpaka mitume na manabii watapita katika sirat, na kutakuwa na giza kali totoro halijawahi kuonekana giza hilo. Sasa watu Allah tabaraka wa taala atawapa nuru kwa mujibu wa amali zao na imani zao walizokuwa nazo. Wasiosali wafahamu hawatopata nuru ya kupita kwenye sirat, kwa sababu ili upate nuru ya kupita kwenye sirat uswali salatul isha na salatul fajr. Na swala hizi ndizo swala ngumu kwa watu wanafiki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ngumu kwa watu wanafiki ni salatul fajri na salatul isha, salatul fajr na salatul isha.
Sasa kipindi ambacho giza limeshamiri, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa waumini nuru. Kwa hiyo anayetaka nuru alazimiane na sala, hususan salatul fajr na salatul isha jamaa, kama ilivyokuja katika hii hadith kwamba Allah atawapa nuru, na Mtume akasema wapewe bishara njema watembeaji wakati wa giza kuelekea misikitini, ya kwamba watapewa nuru kamili siku ya Kiyama. Tukisema nuru kamili, kwani kuna nuru watapewa watu haitakuwa kamili? Ndiyo, wanafiki waliokuwa wakimfanyia hadaa Allah subhanahu wa ta'ala duniani, na yeye atawafanyia hadaa akhera. Na ndiyo maana ya ile aya ya Allah, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafiq wanamhadaa Allah na Allah atawalipa kwa hadaa zao. Kipindi ambacho waumini wanaangaziwa njia, yani sirat, kwa nuru walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanafiki nao watapewa mithili ya nuru, alafu itazimika, haitarudi tena. Wakasema baadhi ya wafasiri kwamba hii kupewa nuru wakiona kwamba tayari wameshafaulu, alafu ile nuru inazimika hairudi tena, ni yale aliyoyasema Allah kwamba hawa wanamhadaa Allah na Allah atawalipa kwa hadaa zao. Kwa hiyo ikitokea hali hiyo, wakiwaona waumini wana nuru zao, wanafiki watawaambia waumini kama ilivyokuja aya ya Allah katika suratul Hadid, yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Yawma yaqulu almunafiquna, suratul Hadid aya 13, siku watakayosema wanafiki wa kiume, walmunafiqatu, na wanafiki wa kike, lilladhina amanu, kuwaambia waumini, undhuruna, tusubirini. Watu wanaelekea kuvuka kwenye sirat. Wanafiki giza totoro, ukiwaona waumini wana nuru zao, watawaita wawaambie, jamani, tungojeeni, naktabis min nurikum, ili nasi tupate mwangaza kupitia nuru mliokuwa nayo, tuangaziwe njia kupitia mwangaza wenu. Kila itasemwa kujibiwa hawa wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, irji'u waraakum, rudini nyuma yenu huko, rudini nyuma huko, huko mlipoanza safari yenu, rudini huko. Faltamisu nura, muende mkatafute nuru. Imma ni mwanzo wa safari ilipoanzia, au rudini nyuma yenu, kwa maana rudini duniani kule ambako sisi tulipatwa na giza la alfajiri na giza la al-isha tukapata nuru, na nyinyi rudini kule kule mkatafute nuru. Nuru yapatikana kule. Faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab, papo hapo utaletwa ukuta, ngome itakayowatenganisha baina ya waumini na wanafiki. Faduriba bainahum bisurin, watatenganishwa baina ya waumini na wanafiki, bisurin, kwa ngome na ukuta madhubuti ambao una mlango, batinuhu fihi rahma, upande wa ndani wa ukuta huo, upande unaoelekea waumini kuna rahma, na nje yake huku upande unaoelekea wanafiki kuna adhabu, wanaadhibiwa. Kwa hiyo nuru kamili watapewa wale walioamini. Wapeni bishara njema watembeao wakati wa giza kuelekea misikitini, binuri tam, kwa kupewa nuru kamili, kwa kuwa wanafiki watagereshwa. Mithili ya nuru itawajia kwamba mambo yamekuwa mazuri, alafu pap, nuru imekatwa, haitokamilika. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini, kama ilivyokuja aya ya 8 katika suratu At-Tahrim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim.
Siku ambayo la yukhzi Allahu an-nabiyya, Allah hatomfedhehi nabii wake, hatomfedhehi akamfedhehisha, hatomfedhehi nabii wake. Walladhina amanu ma'ahu, na wala hatowafedhehi wale walioamin pamoja naye, hawatofedheheka. Nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, nuru yao itakuwa inawaangazia baina aidihim wa biaimanihim, mbele yao na upande wao wa kulia. Yaquluna, tena wakiwa wanasema huku wakiomba dua katika mazingira hayo magumu, rabbana atmim lana nurana, ewe Mola wetu tutimizie hii nuru yetu, itimie mpaka mwisho wa safari. Atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu hii isije ikakatika. Waghfir lana, na utusamehe. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hiyo watamuomba Allah awatimizie nuru yao katika mahala hapa pazito, kuvuka katika sirat iliyowekwa juu ya matni ya Jahannam kama ilivyokuja hadith. Watamuomba Allah aikamilishe na aitimize hiyo nuru. Wako ambao nuru zao zitakuwa kali kubwa, wako ambao nuru zao zitakuwa ndogo mithili ya kijitochi, wako ambao nuru zao zitatoka kwenye madole yao gumba ya miguu, mara ya waka, mara imefifia, mara imezimika, mara imerudia tena, hivyo hivyo, kila mmoja kwa mujibu wa amali zake kama zilivyokuja adilla kuthibitisha hayo. Kwa hiyo anayetaka nuru tam ahudhurie salatu alfajr, salatu al-isha katika jamaa. Na hizi hadithi zinajulisha juu ya fadla za swala mbili hizi, salatu alfajri na salatu al-isha katika jamaa, kama ilivyokuja hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba amesema, hadithi ya Uthman bin Affan kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man salla al-isha fi jamaa, atakayeswali isha katika jamaa, fakaannama qama nisfa al-layli, ni sawa na mtu aliyesimama nusu usiku akiswali. Wa man salla as-subha fi jamaa fakaannama salla al-layla kullah, na yeyote atakayeswali salatu al-fajri katika jamaa ni sawa na aliyeswali usiku mzima. Hadithi amepokea alimamu Muslim. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha fadhila za swala mbili hizi katika jamaa, lan yalija an-nar ahadun salla qabla tulu'i shams, hatoingia motoni yeyote aliyesali kabla ya kuchomoza kwa jua, kwa maana aliyesali salatu al-fajr, hatoingia motoni yeyote aliyesali kabla ya kuchomoza kwa jua. Na hadithi ametaja pia Imamu Muslim. Na kadhalika katika huu mlango, kwa haya tuliyoyaona juu ya salatu al-fajri na salatu al-isha, ndani yake kuna makemeo makali kwa wale ambao kwamba watazembea katika kuitekeleza salatu al-isha na kuitekeleza salatu subhi katika jamaa, na kwamba watakumbwa na alama miongoni mwa alama za wanafiki. Imekuja hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema laysa salatun, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa salatun athqala ala almunafiqina min alfajr wal-isha, hakuna sala nzito kwa watu wanafiki kama salatu alfajri na salatu al-isha. Walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, na lau wangelijua yaliyopo ndani yake katika swala mbili hizi katika fadhila, la atawhuma walau habwa, basi wangeliziendea swala mbili hizi hata kama ni kwa kusota na kwa kutambaa. Hadithi ametaja alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Na salatu al-fajr na salatu al-isha, swala mbili hizi ndizo swala ambazo anapambanuka mu'min kutokamana na mnafiq. Amesema Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, kunna idha faqadna ar-rajula fi al-fajr wal-isha, tulikuwa sisi tunapomkosa mtu katika swala ya alfajiri na swala ya al-isha, asana bihi dhanna, tulikuwa tunamdhania vibaya.
Sisi tulikuwa tukimkosa mtu kwenye salatu alfajiri na salatu alisha tunamdhania vibaya. Hadithi athari hii ametaja al-Imam at-Tabarani na al-Imam Ibn Khuzaima rahmatullahi ta'ala alayhima. Kwa hiyo hii hadith mbali ya kuwa ni bishara kwa wale ambao wanasali katika sala zenye giza, salatu alfajiri wa salatu alisha, lakini kadhalika ndani yake kuna makemeo kwa wale ambao kwamba hawahudhurii, kwamba watakosa nuru, watakosa nuru siku ya Kiyama. Ili upate nuru, basi nuru ina njia zake, na miongoni mwa njia za kuitafuta nuru ni kuhudhuria swala za giza mbili hizi, salatu al-isha na salatu as-subh. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.